Kuoga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba wanadamu na majini kwa lengo la kumwabudu yeye peke yake, na akaweka miongoni mwa hizo ibada swala na kuzunguka Al-Kaaba na kusoma Qur'ani. Na ibada zote hizo za kujikaribisha kwa Mola zinahitaji usafi kutokana na hadathi ndogo kwa kutawadha na hadathi kubwa kwa kuoga. Na kuoga katika lugha ya Kiarabu ni kueneza maji juu ya kitu, na katika maana wanavyuoni wa fiqh ni kueneza maji mwili kwa namna maalumu kwa kukusudia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Na kuoga inalazimu katika hali zifuatazo. Hali ya kwanza, kutokwa na manii, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na mkiwa na janaba jitwaharisheni. Na neno lake Mtume rehma na amani zimfikie kumwambia Ali radhi za Mola ziwe naye, ukimwaga maji oga, nako ni kutoka maji kwa kasi na makusudio yake ni manii. Kwa sababu hiyo, lau mtu ataota na asitokwe na manii, basi haimpasi yeye kuoga, na ikiwa itamtoka baada ya kuamka itampasa kuoga. Na kama akikuta manii na asikumbuke kuwa ameota, itamlazimu aoge. Mtume rehma na amani zimfikie yeye amesema, hakika ulazima wa kutumia maji unasababishwa na kutoka na maji, yani kuoga kuna mlazimu mtu atokwapo na manii. Lakini ikiwa atatokwa na manii kwa hitilafu fulani mwilini mwake au ugonjwa bila matamanio, basi hana ulazima wa kuoga. Na kama alikuwa na janaba akaoga kisha akatokwa na manii baada ya kuoga, haimlazimu kuoga tena, kwa kuwa hayo kwa kawaida hutoka bila matamanio, na ni bora atawadhe ili kuondoa shaka. Ama hali ya pili ya kumlazimu mtu kuoga ni kujamiana. Na wanavyuoni wameelezea maana ya kujamiana ni kukutana tupu ya mwanamume na tupu ya mwanamke, na hata bila kutokwa manii, kwa kauli yake Mtume rehma na amani zimfikie yeye, tupu ikishapita kwenye tupu, basi kuoga huwa ni lazima. Na jambo la kulazimisha kuoga ni kafiri kusilimu, kwa kuwa Mtume rehma na amani zimfikie yeye alimwamuru Qais bin Aswim aliposilimu aoge. Kama inavyolazimu kuoga kwa katika damu ya hedhi na nifasi kwa mwanamke, kwa hadithi ya Aisha kwamba Mtume rehma na amani zimfikie yeye alimwambia Fatima binti Abi Hubaish, hedhi ikija acha kuswali, na ikiondoka oga na uswali. Na nifas ni kama hedhi kulingana na maoni ya wanavyuoni kwa umoja wao. Na mwanadamu akimaliza maisha yake na kufikwa na kifo ni lazima kuoshwa, kwa kauli yake Mtume rehema na amani zimfikie yeye katika hadithi ya kumuosha binti yake Zainab alipokufa, muosheni mara 3 au 5 au zaidi ya hapo mkiona hivyo. Na ikitokea mmoja katika mambo ya kulazimika kuoga, Muislamu ataelekea mahali ya kuoga kwa kueneza maji kwenye mwili kwa namna yoyote ile, lakini inapendekezwa afuate vile Mtume rehma na amani zimfikie yeye alivyooga. Hiyo sifa ya kuoga ilivyoelezwa na Maimuna, mama wa waumini radhi ya Mola iwe naye, aliposema, Mtume aliweka chombo cha maji ya kujitoharisha na janaba, akajimiminia maji kwenye kitanga cha mkono wa kushoto, akitumia kitanga cha mkono wake wa kulia mara 2 au 3, kisha akaosha tupu yake, kisha akapiga mkono wake kwenye ardhi au ukuta mara 2 au 3, kisha akasukutua na akapaliza maji puani, akaosha uso wake na mikono yake, kisha akajimiminia maji kichwani mwake, kisha akaosha mwili wake, kisha akajiweka kando akaosha miguu yake. Amesema Maimuna, nikamletea kitambaa hakukitaka, akawa ajifuta kwa mkono wake. Hivyo basi namna ya kuoga ni aoshe vitanga vyake vya mikono mara 2 au 3, kisha aoshe tupu yake, kisha apige mkono wake kwenye ardhi au ukutani mara 2 au 3, kisha atawadhe kama vile anavyotawadha kuswali, kisha ajimiminie maji kichwani na aoshe mwili wake wote, kisha ajiweke kando na aoshe miguu yake. Na yatabakia katika kuoga masala mengine. Ya kwanza, si lazima kwa mwanamke kufumua nywele zake kwa ajili ya kuoga janaba. Inamtosheleza yeye kufikisha maji mwili wote pamoja na kufikisha maji kwenye asili ya nywele zake. Kwa hadithi iliyopokewa na Ummu Salama radhi za Mola ziwe naye, alisema, nilisema, Ewe Mtume Mwenyezi Mungu, hakika mimi ni mwanamke, nafunga nywele zangu, je, nizifumue kwa kuoga janaba? Akasema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, la, usifumue, kutayamam. Wanavyoni waliendelea kuthibitisha katika vitabu vya fiqhi kizazi baada ya kizazi ya kuwa sheria haikuacha kitu chochote kile isipokuwa imezungumzia, ili mweke Muislamu katika ufahamu mkubwa na hukumu za sheria ambazo zinamwangazia maisha yake na kumfanyia wepesi bila ya kuwa na shaka au kutahayari. Mmoja katika dalili walizoelezea wanavyoni juu ya kaida iliyotajwa ni kutayamam, nayo ni badala ya udhu na kuoga wakati wa kukosekana kwa maji. Na kutayamam katika vitabu vya lugha inamaanisha kukikusudia kitu na kukielekea, ambapo maana ya kisheria ni kupangusa uso na mikono miwili kwa mchanga twahara kwa nia ya utohara. Mwenyezi Mungu aliyetukuka anasema,
فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه.
na amesema Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, nimepewa mambo matano, hakuna aliyepewa kabla yangu. Nimenusuriwa kwa kitisho masafa ya mwezi, nimefanywa ardhi kuwa ni mahali pa kuswali na pa kujitwarishia, kwani yeyote katika umma wangu atakayeingiliwa na kipindi cha swala na aswali. Hedhi, istihadha na nifasi. Wanawake katika Uislamu wamepewa umuhimu mkubwa, hasa wakati wanavyoni walihusisha sehemu kubwa katika vitabu vya fiqhi, ambapo inajulikana kama fiqhi ya mwanamke, yani ufahamu wa hukumu za mwanamke. Milango muhimu katika fiqhi ya wanawake ni fiqhi ya hedhi. Na hedhi katika lugha ni kitu kutiririka na kupita. Na wanaelezea wanavyoni wa fiqhi maana ya hedhi ni damu inayotoka kwenye uzao wa mwanamke katika muda maalumu bila ya sababu. Iwe damu nyeusi kama kwamba imechomeka kwa weusi wake mwingi, ina harufu mbaya. Mwanamke anasikia kuumwa na uhisi joto kali. Na watabakia wasichana wadogo bila kulazimishwa na sheria mpaka watokwe na hedhi katika umri maalum unatofautiana baina ya mwanamke kulingana na maumbile na mazingira ya mahali anapoishi. Na kuwa hedhi haina muda maalum, isipokuwa muda wa hedhi kwa wanawake wengi ni siku 6 au 7. Kwa neno lake Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kumwambia Hamnah binti Jahash, na alikuwa akiingia hedhini kwa siku nyingi. Zingatia kile kinachokutoka kwa siku 6 au 7 kuwa ni hedhi. Ujuzi wa kikamilifu.